Na tukisalia kwenye suala hili la mgomo wa madaktari ni kwamba waziri wa afya nchini Susan Nakhumicha amesema kuwa serikali iko tayari kufanya kikao cha makubaliano na madaktari ili kusitisha mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 34. Akizungumza eneo la Kibiku, kaunti ya Kajiado, wakati wa uzinduzi wa kituo cha afya kinachomilikiwa na kanisa Katoliki, Waziri Nakhumicha aliwahakikishia wananchi kwamba serikali inashughulikia suala hilo na wanatarajia suluhu katika angalau siku 3 zijazo. Kwa upande wake, naibu gavana wa Kajiado Martin Moshisho aliomba madaktari kumakinika wajibu wao, kwani huenda matabibu bandia wakatumia fursa hii kudhibiti huduma.
Time like this, quacks can take advantage of the opportunity, resurface, and try to claim that they can be able to treat people. Let's be watchful and advise our people to go to the right centers for medical services.
I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government, we are working round the clock to ensure an amicable and lasting solution is reached. What we do not want to do as a government is to put a bandage on a wound without treating it.
Na tukiachana na hayo, msako wa